Waswahili wanasema maradhi yote ugua, lakini sio nyege. Na Waswahili hao hao wanasemaga siku zote, nyege nkunyegezana na imani nkutiana. Nyege kama nyege, upwiru, kuwa na hamu sana ya kuvumbulana. Hizo nyege zikijaa, upwiru ukizidi, unakuwa namna gani? Sasa ukimuona mtu yoyote anakuwa na hasira, yani kitu kidogo tu ushakurupuka, kitu kidogo hasira, kila kitu chako wewe una kihandle na hasira, shekhe, upwiru huo. Unagubu mtu, wewe hauna furaha, una hasira kila wakati, kila utakayemzungumzia ni hasira. Tafuta mtu, vumbulana naye, upwiru ukutoke. Wa kwanza huyo. Wa pili ni yule mtu yeyote, na hapa ni mwanamke ama mwanamume, iwapo itakuwa kila ukilala kupata usingizi ni tabu, kwa sababu shekhe, nyege nazo zikijaa sana, upwiru ukijaa, usingizi huwa ni tatizo. Yaani kulala kwako ni mafilifinyange, kupata usingizi ni kwa tabu sana. Kwa hivyo jiangalie, wewe utajiona uko sawa kwa sababu hakuna anayekwambia, lakini kama itakuwa kulala ni kipengele, upwiru huo. Mwingine, kuna yule ambaye kila akilala anapiga mabao ndotoni, lakini kutafuta mwanamke kila atakapo, na kulala kwake sio kwamba ati ni usiku, hata mchana yeye akiona goli yeye anataka kupiga bao tu, lakini kwenye ndoto. Upwiru huo. Sawa eh? Sasa kuna mtu mwingine naye akimuona Mashbaby, akimuona Onyango, akimuona Atieno, akimuona Husna, akimuona Kasim, yani yeye kila mtu kwake ni mzuri. Kila mtu anamuona mtanashati, kila mtu anamuona ni mrembo. Upwiru huo. Mwingine, kama utakuwa kila ukikaa unawakumbuka maex zako, dalili kubwa sana kwamba huo ni upwiru. Kwa kweli mabaya ndo yanachekwa, lakini huo ni upwiru. Yaani angalia, tafuta mwanamke, tafuta mtu ukae naye. Ukiwa na hadhi zako, ukiwa na haja zako, kuna mtu ambaye atakuwa anakukidhia. Upwiru mbaya, unaweza kujiingiza mahali ambapo hata sipo. Baadaye akili zikisha kutulia unakuwa da, hivi kweli? Sawa eh? Kwa hivyo kama itakuwa we kila ukikaa unawakumbuka maeksi zako, upwiru, sema nao. Aya, kuna mwingine atajiita kwamba yeye ni introvert, yuko ndani kwa ndani, kwamba movie na yeye, yeye na movie, kuanzia asubuhi saa 6 jioni, hana jingine kubwa atakalolifanya ni kuketi. Mwenyewe anasema ni chill and Netflix. Ni Netflix and chill. Ndinyo kwa ndinyo. Muda mwingi wako uko Netflix. Muda mwingi wako mwenyewe unasema una spend most of your time ukiangalia movies, na kila series ikitoka wewe uko nayo. Shekhe, upwiru huo umekujaa, sema nao. Sawa eh? Haya basi. Alafu kuna kila nyimbo ya mapenzi wewe una relate nayo, yani inakugusa hatari. Ikiimbwa nyimbo ya mapenzi, kama ni Jay Melody akitoa ngoma ni ya kimahaba, yani unaona kama kakuimbia wewe eh? Mario akiimba nyimbo ya mahaba unasema kama mbona ananiongelea huyu, amenijuaje eh? Upwiru huo.
Sawa eh? Kuna wanawake ambao kwenye vitanda vyao hakukosi midoli, kwamba kila giza likiingia wewe unakumbatia pilo tu, unakumbatia midoli, unakumbatia matedibea. Upwiru. Sawa eh? Mi nitakwambia kwa sababu hakuna atakayekwambia. Utajiona uko sawa, lakini hauko sawa. Upwiru. Kama ni mwanamke, tafuta mwanamume muvumbulane. Hata anzisha mahusiano basi, uwe una mtu. Buu likikuwasha kuna mtu wa kukukuna. Na wewe kama ni mwanamume, tafuta mwanamke. Mambo ya kupiga magoli na mabao mchana haipendezi. Upwiru.